Malengo ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 yalilenga kuondoa ukoloni na kuimarisha uchumi, uzalendo na amani katika taifa letu, kwa kutambua kuwa taifa lolote haliwezi kupata maendeleo bila ya kuwa na amani na uzalendo ulio imara. Aidha, sote tumekuwa tukishuhudia katika mataifa ambayo yamekumbwa na migogoro ya kivita na machafuko ya kisiasa, yamekuwa yakipata athari kubwa ya kiuchumi na kupoteza maisha ya watu ambao ndio nguvu kazi ya uzalishaji na uendeshaji wa maendeleo katika mataifa yao. Kama tunavyofahamu kwa uzalendo ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitolea kwa ajili ya nchi yake. Hivyo taifa likiwa na watu wenye uzalendo, uchumi wake unakuwa kwa kasi kutokana na wananchi hao kujenga tabia ya uaminifu wa kulipa kodi, kulinda rasilimali za nchi, kutoharibu miundombinu, kushirikiana na viongozi katika kujenga nchi bila ya kujali itikadi zao za chama, dini au kabila. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kutumia vyema fursa hii kujadiliana, kubadilishana uzoefu na baadaye kuja na mikakati mizuri ambayo itasaidia kuimarisha uchumi na maendeleo ya taifa letu kwa siku zijazo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi itayafanyia kazi mapendekezo na maazimio yatakayotolewa katika kongamano hili, ikiamini kuwa yatasaidia kwa kiwango kikubwa katika kufikia maendeleo ya nchi yetu.
Lengo kuu la kuandaa kongamano hili linalozungumzia umuhimu wa uimarishaji wa uchumi, amani na uzalendo katika maendeleo ya Zanzibar na watu wake ni kutafakari kwa kina juhudi, mikakati na hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa tokea serikali ya awamu ya kwanza hadi leo kufikia serikali hii ya awamu ya nane. Miongoni mwa malengo ya mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa ni kuimarisha uchumi wa Wazanzibari wazawa ambao wengi wao walikuwa wakwezi na wakulima. Aidha, mapinduzi yetu yalikuwa na lengo la kuwapatia Wazanzibari amani na utulivu ndani ya nchi yetu.
Palikuwa na majaribio hayo 14 ya kutaka kuipindua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia mjue kwamba kipindi hicho ndio rais wetu wa mwanzo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa mwanzo na ndio kiongozi wa mapinduzi yetu aliuawa mwaka 1972 tarehe 7 mwezi wa Aprili. Hayo ni matishio, ni vitendo vya uvunjifu wa amani.
Naliona wakati ule ni uzalendo wa hali ya juu. Watu walikuwa wako tayari kujitoa, wako tayari kufanya kazi bila kulipwa. Lakini Zanzibar pamoja na nchi nyingi za Afrika zilikuwa zinavuma kwa watu kufurahia yale uhuru wao baada ya kuondokana na serikali za kikoloni.